Tuko JP 2025 final wedding na tuko na couple bora kabisa, Navy Kenzo na Nahreel pamoja na Aika. Jamani, mmependeza sana.
Asante.
Mnafanya diet, mbona mmepungua kwa pamoja?
Mazoezi miaka 2.
Ndio yameleta matokeo haya.
Yes.
Kabisa.
Hongereni sana kwanza, urafiki wenu na Jux umekuwa wa muda mrefu na mpaka leo naingia kwenye siku muhimu kama hii, mpo pamoja naye. Hongereni sana.
Asante sana. Sisi ni watu very loyal. Ukiwa rafiki yetu ni your forever friend.
Hakuna kupoteza.
Yeah.
Okay. Navy Kenzo, Jux wakati anaingia kwenye ndoa, nyinyi mmekuwa na couple ambayo ni strong siku zote, lakini watu wanasema ndoa ndoa, lakini nyinyi mko tu na couple yenu hivyo, mna watoto na nini.
Yes. Yes. Yes.
Jux mara ya kwanza nakwambia kwamba nataka kuoa kakaangu, ilikuwaje kwa upande wako?
Yes. Ah, mimi nilifurahi kwa sababu kwanza kutoka kwa Jux, Jux tumekuwa naye na tumefanya vitu vingi, tumepitia mambo mengi. Kwa hiyo iko ni kitu kwetu sisi ni mibaraka. Unajua mtu anapokuambia naenda kufanya ndoa ni it's a blessing. Kwa hiyo sisi tulijisikia happy, tulimwambia we are going to support you 100% kwenye kila kitu kwenye ndoa yako na Mungu akubariki sana. Yes.
Hivi Nigeria mlienda pia?
No.
Hapana.
Ilikuwa ni nini shida?
Kulikuwa kuna safari nyingine tulikuwa nayo.
Okay. Oh yeah.
Unfortunately, yes. Yeah.
Aika, ilikufanya ujiulize mara mbili kwamba Nahreel, you know what? Na sisi tunaweza kwenda huko.
Kwenda Nigeria?
Kuoana.
Mambo haya.
Ah, unajua inategemea na mtu. Mimi sijakulia kwenye sherehe. Yeah, so mambo ya sherehe nini sio mtu wa aina hiyo. Maybe nimewahi kuattend harusi mbili na hii ni ya tatu kwenye maisha yangu. So inategemea na mtu ulipokuwa, vitu ulivyoviona, vitu vinavyokuinspire. Mimi ni mtu ambaye nina vitu tofauti, lakini I would love to have a wedding one day.
Oh yeah?
Why not? Yeah, I deserve it.
Of course.
Okay, sawa. Nani sana sana anachelewesha kati yenu?
Swali pale la kichokozi. Of course hilo ni jukumu langu.
Eh?
Hilo ni jukumu langu. Kwa hiyo mimi naweza nikalichukua hilo. Hata kama Aika iko okay, lakini naweza nikalichukua hilo kwamba
Wewe ndo unachelewesha.
Kwa nini sasa na real?
nalichukua. Of course sisi tunafanya vitu vingi, business, tumepitia vitu vingi sana. Kwa hiyo there is a right time kwa kila kitu. Mimi najua kuna muda ikifika tu itatokea tu. Yes.
Oh yeah.
Nice. You guys bana mmekuwa low key sana, sio watu ambao pia mnaonekana kwenye mitandao. By the way, na waga sometimes mnaona watu wanawataka sana kwenye mitandao. Oh, jamaa mbona waibukagi hata kwenye misiba, sio na nini. Hizi waga mnazichukuliaje mkiziona labda mitandaoni?
Tunaibuka, tunasema sisi watu wa kukaa front, lakini mimi yani mimi nipo.
Picha picha sana.
Si unajua maneno tu.
Wewe peke yako hauna aibu.
Hata Aika naye tumeenda naye, tunatokeaga kwenye zile event ambazo tunaona sisi uwepo wetu ni wa muhimu, tunakuwepo. Lakini sio watu wa front tu, ndio maana unakuta
Lakini hizi huwa mnaziona mitandaoni, si ndio?
Tunatumia
of course
Na nyie mnacheka.
obviously.
tunatumiwa.
Mnazichukuliaje?
Na nyie mnacheka.
It's normal ukiwa msanii kuna vitu watu watakuongelea, lakini yule anayekusema naye kuna mengi anakosea, kuna mengi hafanyi, kuna mengi naye anasemwa. Kwa hiyo na wewe ukiona vitu kama hivyo unasema it's okay, it's just life.
It's okay. Yeah.
Yeah.
Neno zuri kwa JP leo, Juma na Priscilla.
We pray for them to have the best marriage, sio tena wedding but marriage. Waishi for a long time, wapendane, waenjoy, wa keep up the excitement. I like the excitement, so I pray for them to keep it up.
Oh yeah.
And hata excitement ikipungua, they shouldn't take it kwamba ndo upendo umeisha. No, it's just the beginning.
Oh yeah.
Yeah, pale ndo sasa mnapoanza kujenga relationship na ni marriage.
Oh yeah.
Yeah.
Na real?
Na Nahreel kwako?
Mimi wamweke Mungu mbele.
Oh yeah.
Yeah.
Mambo ni mengi, lakini wasialau pia cycle yao iwe ndogo. Wasialau maneno mengi from outside. Wao wanaongea wao wawili, wanamaliza wao wawili. They will stay long.
I like that.
Yes.
Ah, mkaenjoy.
Thank you.
Yes, bana, bado baadhi ya mastaa ambao wanaweza kufika hapa kwenye harusi ya Juma Jux na Priscilla. I'm not so sure hii ni couple au
Ni couple.
ni couple. Ah, kumbe tutarajia harusi nyingine tena mpya so soon.
Wewe si ulisema umepata mpenzi Nigeria?
2027 inshallah. No, sikusema, au ni maneno yangu, labda pacha yangu.
Atakuchiti, umesikia?
Amna, anajua.
Eh?
Kumbe You guys are dating, yeah? Serious?
Tunaweka private.
Mbona kama una mashaka mashaka?
Nice. But tunapendana, I can say that.
Oh yeah.
Okay.
That design imefanya vizuri sana and of course ulihudhuria harusi zote Nigeria mbili, White Party na ile nyingine. Leo tena kuja hapa. Tofauti ni nini? Najua wewe ni mbongo na nini lakini ume experience kule na huku, tofauti ni nini?
Yo, nimefurahi kwanza kuona ni kitu cha nyumbani afu watu wamependeza sana. I didn't expect this. Kwa hiyo nimekuja kuona kwamba kumbe hata designers wa nyumbani they are doing a real good job. That's what I can say.
Oh yeah.
Nimefurahi.
Dada hapa Ni muigizaji mzuri tu. Leo tume host watu wengi sana, waigizaji wa Nigeria pia wako hapa. Umebahatika kupata connection yoyote?
Ndo nimefika, ndo nimeingia.
Ndio unafika muda huu.
Yes.
Oh yeah. Kwa sauti au itoe?
Nimebanwa sana na nguo.
Ah, umekuwa too real. Pole sana. Basi nitakuacha uenjoy maana usije ukapata shida zaidi.
Yes.
Fox, tuambie. Jux yuko hapa, amewakusanya watu wengi sana. Wengi wanasema Jux ametuleta vizuri kwenye hii sehemu kwa sababu kimuziki tunaingia kwenye mabara mengine pia kutokana na namna ambavyo ana trend na wanavyomzungumzia. Kwako wewe kama producer, hii ikoje kwako?
It's true kwa sababu kwanza mimi nafurahi kwa sababu Jux amekuwa mmoja wa wasanii ambao amepeleka Bongo Flava International. Unajua tulikuwa na Diamond, tulikuwa na Rayvanny na Harmonize, sasa hivi tumemwongeza Jux na anafanya vizuri. So kwetu sisi kama Watanzania tunatakiwa tufurahie kwamba tayari it's something good for us and for the industry, I can say that. Yeah.
Najua unakaa na Jux muda ambao pengine mnakuwa wawili tu.
Yeah. Yes.
Kitu kikubwa anachokizungumzia kwenye hizi harusi zake zote ni kipi?
Anachokuwa tu anatuambia kwamba God's time is always the right time, na sisi pia anatamani kutuona tunaingia kwenye ndoa na pia hata kwenye mahusiano yetu tuwapende magirlfriends wetu kwa sababu they are right people for us. Yeah.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi nampenda huyu.
Kuna namna alikuwa anashangaa kwamba mimi sikujua kama ita turn out kuwa hivi, kama hivi, ukubwa huu kama huu.
Anafurahi pembeni.
I can say anashangaa kwa sababu yeye anajua tayari ni star. Kwa hiyo alijua lazima ita town na hapo unatakiwa ujue kwamba ni is limited watu. Kwa hiyo angeruhusu tungejaza paka huko.
Oh yeah.
Yeah.
Wangekuwa wengi zaidi. Kitu gani kikubwa ambacho unamwambia leo?
I love you bro and I'm so proud of you. Umetuonesha njia, wewe ni kiongozi bora, bosi wetu, kiongozi wetu wa lebo, na sisi vijana wako muda wote tunakuja kwenye maisha ya ndoa. Yeah.
Oh yeah. Chris, unamwambia nini shemeji?
Prince, you're the best. I love you. In-law, you know everything. Just love our bro, support him as you do. That's what I can say.
Oh yeah.
Yeah.
Dada, cha mwisho?
Cha mwisho kwanza, I love you.
Uwe na wakati mzuri.
Thank you. Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.